E bana, yuko shabiki mwingine wa Simba kama sijakosea kwa jinsi ulivyovaa.
Azam, Azam, Azam.
Azam, uone hapo umevaa kama uzi wa Simba hivi.
Yeah. Sio wenyewe Azam tuna rangi nyekundu, ukiangalia katika Azam TV lazima utaona kimstari chekundu.
Au tumuonyeshe hiyo kuangalia, angalia, angalia.
Kwa hiyo rangi siku unaona namna hii rangi sikutishe, rangi sikutishe.
Sawa sawa. E bana, poleni kwanza kwa matokeo ya siku ya leo.
Sisi tunashukuru, tunasema asante kwa sababu kwanza nashukuru sijaona mchezaji ambaye ametoka kwa majeraha, wachezaji wote wametoka salama. Huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mpira wa ushindani. Mwenye nguvu zaidi anaweza akafanikiwa na mwenye bahati anaweza akafanikiwa pia.
Kwa mtizamo wa gemu ya siku ya leo, unaamini kwamba Simba watawapita katika eneo lenu ambalo mpo sasa hivi? Mna pointi 57, wana pointi 56, wakati huo ukiwa wana mchezo mmoja mkononi na nyinyi mnacheza mchezo ujao dhidi ya KMC.
Kutufunga leo sio kwa maana kwamba wao wanaweza wakatupita. Sisi bado tupo pale na tunataka kwenda zaidi ya pale. Lakini leo imetokea wametuzidi kimbinu, makosa madogo madogo wameweza kutufunga, lakini hiyo sisi hatukatishi tamaa. Tunaamini ya kwamba nafasi yetu tuliopo tutabaki kuwepo, na wajua wakifanya uzembe sisi tutakwenda juu yao zaidi.
Mngekuwa Azam Complex mngeshinda?
Kushinda kama nilivyosema mwanzo, mpira ni mchezo wa miguu. Sawa? Simba si, kutufunga leo sio kama cha ajabu, sababu hata sisi tushafunga mara kibao na hakuna asiyejua. Na uwanja huu wa Benjamin Mkapa tumewakalisha sana. Isipokuwa leo wamekuwa vizuri, wameweza kutufunga, lakini haimaanishi kwamba sisi wao ndo bora zaidi yetu sisi. Sisi ni bora zaidi yao.
Faisal amekosa penalty, kitu ambacho pengine kingemfanya yeye kama angefanikiwa kupata ile penalty angefikisha magoli 16. Pengine unaamini michezo inayokuja Faisal bado ana nafasi ya kufanikiwa kupata mabao na kuwa mfungaji bora wa ligi kuu? Kumbuka anakimbizana na Stephane Aziz Ki.
Kukosa penati sio kwa maana ni mwisho wa kufunga. Penati haina ufundi. Penati utapiga utashinda, penati utakosa kama alivyokosa, lakini kukosa kwake sio kwamba ndo ameishia pale. Yule ana uwezo bro. Yule ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, professional. Kwa hiyo tunaamini anaweza kufanya na kiatu anachukua.
Okay. Sawa sawa. Niko na mwenzako hapa wa Azam. Bana, mambo vipi mzee?
Safi safi kabisa.
Kuna lipi ambalo ulikuwa unatamani kulisema mwenzako hajalisema?
Kusema ukweli, yani leo ni siku mbaya kazini, lakini all in all tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tunajiandaa na game inayofuata. Lakini niwapongeze wachezaji, wamecheza vizuri, ni makosa tu ya kibinadamu. Basi all in
Matumaini ya kucheza michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF yapo?
all. Matumaini yapo kwa sababu kupoteza game moja sio kwamba tumepoteza kila kitu. Matumaini msimu ujao lazima tucheze klabu bingwa.
Yaani hapo sio matumaini tu, tunacheza.
Mnacheza?
Yaani ukiweka matumaini wakosea, tunacheza.
Mna uhakika gani sasa?
Si unaona bro nafasi tuliopo, uwezo tuliokuwa nao. Hii ni mistake, lakini uwepo wa kucheza klabu bingwa upo kwa 100%. Shika maneno yangu leo.
Okay. Lakini Ahmed Ally alisema kwamba nyinyi hamwezi kucheza hii michuano
Yeye ndio maana akaitwa yeye Ahmed Ally na sisi ni sisi.
na hamna uzoefu kucheza.
Sio kwamba hatuna uzoefu wa kucheza, tushawahi kucheza.
Wewe Ahmed, ngoja kwanza.
Usimsikilize Ahmed Ally.
Ahmed Ally ushawahi kuona anacheza mpira? Eh? Zamani alikuwa anashika vikaratasi kusoma soma kule ndo kumempa nafasi kwenda kuongea ongea hapa. Mchezaji gani? Hiyo ni kusema kitu gani?
Ni msemaji lakini.
Sababu hata mimi naweza kusema nachokisikia. Si ndio? Nasema nachokisikia. Haya ninayosema nayasema kutoka moyoni mwangu. Lakini sio anacheza mpira. Yule amecheza mpira wapi? Eh?
E bana, sawa, hao ni mashabiki wa Azam FC wakiwa wanasema kwamba bado matumaini yapo kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mengine ikiwemo Faisal kuwa mfungaji bora na kukosa penalti pia leo sio kitu cha kushangaza, ni vitu vya kawaida kabisa kwenye mpira wa miguu. So tusubiri.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.